Ya dua basi tuwe hata neno moja inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Nashukuru shughuli imekwenda vizuri na maneno pia vile vile yamekwenda vizuri. Sheikh Ramadhani ametaka tu ninyanyuke watu waone basi, lakini maneno yamemaliza. Yeye mwenyewe kazungumza maneno ya udugu na ambayo ndio asili ya makusanyiko kama haya. Sheikh Suleiman akatupa chakula, Sheikh Ismail Salmin akatupa chakula cha roho. Naona tukiendelea kuongeza basi tutakuwa tutaharibu, bali neno moja tu ambalo amelizungumza Sheikh Salmin mwanzo kabisa kuhusu uzito wa kulea, lakini kila penye uzito kuna wepesi. Mtume swalla salam atuambia mwenye kuwalea hawa mabinti mpaka wakabalighi kama hivyo akaozesha, basi malipo yake ni pepo. Mambo yote malipo ni pepo, lakini ikitaja jambo hiyo pepo ni pepo hasa, na sisi tunataraji kwa Sheikh Ramadhani kwamba hilo atalipata, maana kamlea binti yake mpaka leo amkabidhi kwa mumewe, basi ni hatua kubwa sana. Usione ndio hatua ndogo, ikiwa jambo Mtume kashasema kwamba kwa kufanya hivyo utapata pepo, basi ni jambo zito ambalo kila mmoja anatakiwa alikimbilie. Inatuonyesha kwamba mabinti hawa basi wanahitajika kulelewa na kulengwalengwa na kutunduiwa mpaka waje wakabidhiwe kwa wenzi wao wakiwa salama salimini, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupe pepo. Na hii sharafu pia kwa watoto wa kike, kwani huko nyuma wanasoma madarasa wanajua kwamba watu walikuwa wakiwazika mabinti wakiwacheza, maana kwenda wakumzika hai basi ni kumtweza ile daraja yake. Lakini angalia leo daraja zao zimekuwa kubwa kiasi kwamba kumlea vizuri kwa kumkabidhi kwa mume, na wewe unapata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya tuyatilie itimamu, tuyafanyie kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu aibariki ndoa kama hii, iwe yenye kheri na watoto na furaha na kukunjuliwa riziki na kuondolewa misukosuko ya kimaisha. Assalamu alaikum.